Rukan kachori acheza kuchi sambusa kachori kogolori Sharu Khan kachori ase alamba tamu alamba iye tamu
Hey.
Tamu.
oh alamba tamu alamba tena oh alamba tamu.
Hey, yeah, yeah, yeah. Zzaro Classic. Zzaro Classic ndani ya The Freestyle Show. Welcome back, bro. Hey,
Thank you, it's been a long time.
Aha.
tusijui tuseme it's been a minute, but it's not a minute.
Yeah, it's been a minute. Couple of minutes.
We know very well it's not a minute. Lakini uko vipi?
I'm back. Yeah, I'm good.
Ah.
Thank God I'm good. I'm doing fine.
Mhm. You know, one thing I'm happy of this is because hata kama umekawia, umeondoka ukakawia, at least umerudi na vitu, si kitu.
Yeah, I'm back to Tonzi. Yeah. Yeah, mavitus.
Ja kidogo mimi nimepotea, hiyo ni sawa.
Mavitu. Usijali. Ni lens.
Hey, nimekubali.
Yeah, ni lines.
Yeah, umekuwaje?
Thank you. Niko poa.
Mhm.
Yeah, thank God for the process.
Mhm.
Nilikuwa hapa around when was it?
Was it June ama ni?
June.
Yeah.
Yes, a couple of months ago.
Mhm.
And I thank God I'm back.
Aha.
Yeah, Mungu amekuwa mwema. Tumeachilia vitu. So ndo maana I get back to Tonzi fans.
Mhm. In
Yeah.
Mhm.
your number one home.
Freestyle. Number one home radio station.
Yes.
Yeah.
So, Zzaro Classic, in these 2, 3, 4 months ambazo umekuwa away, what have you been up to?
Yeah. Yeah, I've been up to improving my music, bringing up, different styles and giving fans something different, some different flavors.
Mhm. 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 Aha.
And I thank God I'm kidogo nimesucceed na pia naendelea.
Mhm. Hakuna cha kidogo nimesucceed, umesucceed.
Kwanza alimention pale akianza vitu, alikuwa akifanya vitu.
Aha. Eh.
Yeah, kwa kweli ukiangalia account yangu tangu nitoke hapa
Mhm.
Mhm.
ilikuwa pesa.
Yes.
Si ndio? Na wimbo mpya niliachilia.
Yeah. Mhm.
So ukienda kwenda juu unaona nimefanya vitu kiasi.
Nimekuwa nikiona pale hivyo kwenye mitandao lakini sijakwambia, yani I'm very happy of the work you're doing. Yani your quest for this music industry is still up. Bado unaitaka zaidi, unaitaka zaidi.
Yeah, thank you. Naitaka sana na bado naitaka.
Aha.
Labda unaweza tuelezea nini na kufanya uitake more and more and more. The inspiration behind all that?
Mhm.
The inspiration behind that is because no one has reached. Actually, even those big artists you watch around, the
Mhm.
Mhm.
Diamond, the whatever, they still keeping on.
Mhm.
What about us?
Mhm.
Unaona? Sisi ndio tumeanza.
Mhm. Mhm.
Na wale watu ambao wamewin award international bado wanakazana.
Mhm.
Mhm.
So ukianga actually, as an artist, you have those people you look, you look unaangalia kama your inspirations.
Mhm.
So ukiangalia vitu wamefanya, the achievements, na bado wanakazana every day, unaona release, wako
Mhm.
Mhm.
hapa hapa. So unajiuliza, na mimi mazee sijafika hiyo level lakini nimetulia.
Mhm.
Mhm.
So hiyo inakupatia nguvu ya kupump more and
More.
Mhm.
more.
Aha.
Yeah.
Unajua kitambo Willy Paul, Willy Pozee, pamoja na wasanii wengine walikuwa wametoa wimbo ambao unajulikana kama Sijafika. And coming to think of it, probably Zzaro Classic, kuna point msanii anaweza fika tuseme huyu amefika. Now it's hata akirelax manzi ata stay relevant in the industry.
Yeah.
Is there a time?
Well, every day there are rising artists, many are rising artists.
Mhm.
Mhm.
So if you think you are there, kuna mtu anakuja kutoka chini.
Mhm.
Actually kila mwaka actually najaribu kuimagine mtu kama for example Diamond angeacha muziki last year.
Mhm. Mhm.
Kuna watu kama Mark Boys wamekuja, kuna watu kama Ibra amekuja.
Mhm. Exactly. Mhm.
So ndio maana unapata pia anaendelea. Sidhani kama kuna mahali kama msanii anaweza fika aseme mimi sasa nimefika, naweza relax.
Mhm. Mhm.
And another thing is music si actually si kazi sana.
Mhm.
Music ni kama ni kitu unafanya, yani una renew.
Mhm.
Tumesikiza ngoma yako ya kwanza umetoa, maybe mlisikiza Pesa for long long.
Mhm.
Unajua watu wanakaa bored,
Mhm. Mhm.
Mhm.
so they need another one.
Mhm.
So lazima upike tena kitu kingine. Na because kuna competition imekuwa mob ya artist, lazima u keep on. Yeah.
Mhm.
Usipo keep on, utapata kuna mtu anakuja na kufunika juu yako.
Mhm.
So that's why unapata wasanii wanapigana sana ku every day.
Aha. There must be some difference from your previous song. Labda Zzaro Classic, from the time you were here until today, umefanya ngoma ngapi?
Yeah. I have around 6 songs.
Eh, jamani,
From June to date,
Yeah.
jamani unatia bidii.
Yeah.
that inspiration is at a high rate. Who is this one person ambaye anakufanya ukuwe inspired day in day out?
Actually, personally mimi niko na hiyo inspiration yangu kwanza.
Mhm.
I'm not in the industry because I'm forced to.
Mhm.
I'm in the industry because I love what I'm doing.
Mhm.
So because I love what I'm doing, I always keep on, mimi nikiingia studio siingii kama nataka tu kufanya kitu. Yani naingia na enjoy.
Mm.
Mhm.
Yeah, so anytime nikipiga ngoma nasikia ai, ningekuwa nimeshapiga ingine.
Mhm.
So niko na inspiration ya push push.
Mhm.
Yeah.
Is music the only thing ambayo unaifanya?
Not really.
Okay, what else do you do?
Okay, I have a business kidogo and then mimi ni graphic designer.
Mhm.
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 Yeah, napiga malogos, maposters, nini.
Mhm.
Na biashara kidogo ya kunifanya niingie studio. Sababu hii studio lazima uingie na pesa.
Mhm.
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 Ya kupiga video safi lazima uingie huko. Na hii pesa lazima uihustle ndio ipeleke pale.
Mhm. Mhm. Oh, Zaro Classic being a growing artist, I'm very sure kuna tofauti ambayo umenotice kwa nyimbo zako.
Yeah.
'Cause hata mimi manzi, hata pale hivyo ukiweka status naona wow, this one ameenda a notch higher. You're climbing, you're not going down.
Thank you.
So kwako wewe ukiulizwa kama msanii, labda ni tofauti gani umeona, how growth yako imekuwa vipi, nini ambayo umeona ni tofauti na pale ambapo ulianza ama pale ambapo ulikuwa?
Okay. You know when you're growing as an artist, lazima ukuwe ukilearn as you grow.
Mhm.
Juu nikianza kuandika muziki yangu, siwezi sema ati vile nilikuwa naandika my music, my past 2 years, ukiangalia music ni upload kwa YouTube na music yenye na upload sahi, there's a difference venye umesema.
Mhm. Mhm.
Because mimi sahi I do watch many artists.
Mhm.
Mhm.
I do listen to many songs, different genres.
Mhm. Mhm.
Na hiyo inanipatia, inanisaidia kuimprove in writing, inanisaidia kuimprove in creativity.
Mhm.
Because sasa hii vile wasanii wamekuwa wengi, if you're not creative enough, kuandika muziki yenye inaweza kucatch.
Mhm. Mhm.
Yaani ukisikiza saa hii utapenda kusikiza muziki hadi iishe.
Mhm.
Lazima ukuwe pia unasikiza wasanii wengine.
Mhm.
So mimi inspiration yangu ni listening to many musicians wenye wamemake, pia wenye wanakuja pia.
Mhm.
Mhm.
Yeah, inanifanya na improve kwa
Aha. Kwa yule msikilizaji wetu ambaye labda ni mgeni, labda unaweza mwambia Zaro Classic ni msanii wa aina gani? Je, ni gospel, ni secular? Aha.
Nilijua utaniuliza hiyo swali.
Lazima.
Sasa ijibu.
Aha.
Yeah. Yeah, mimi ukiangalia kwa account yangu ni gospel iko nyingi sana.
Mhm.
Mm.
Yeah. But basically I'm doing good music.
Mhm.
I do good music.
Aha.
Yeah.
Unajua sababu nimeuliza hivyo, the last time you were here, you told us you're doing gospel, but there's this cover, kuna nyimbo zingine nimeona, but anyway, umesema you're doing good music, which is a good thing.
I do good music. Yeah.
Aha. So labda which is your latest, latest, latest song?
Latest niko na hizo nyimbo mbili. Actually nilizitoa at one, ya kwanza ilitoka kama leo, ya
Mhm.
Mhm.
pili ikatoka actually the following day.
Mhm.
Aha.
Yeah, nilitoa Wape na nikatoa na hiyo cover.
Mhm.
Lakini apparently I'm pushing Wape because the video ni video yangu nimepiga na ni ngoma yangu originally.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini hiyo ya cover ya Rayvanny, Mark Voice featuring Rayvanny Tamu,
Mhm.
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 the cover I did and it's doing well, but I'm pushing for Wape is my brand new jam.
Mhm. For Wape. Mhm.
Do you
Aha.
Yeah.
know there's one challenge ambayo naona wasanii hawai notice. Unapata mtu ametoa wimbo sahi umekuwa hit song, but that song doesn't last for even a month.
A month.
Watu washachoka kusikiza. What do you think this artist ama kama msanii anaweza fanya kidogo tusikizange huo wimbo for a long time? Will you keep on kutoa music day in day out ndo ukuwe relevant, ama what do you think they're supposed to do?
Ya miezi nne tatu. No. I think you don't have to release music every time, yani kila even before one week umeachilia nyingine. This is the first time mimi nimeachilia nyimbo mbili karibu sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm.
Kenya nafikiria creativity and idea ya what you're writing na production ni kitu muhimu sana.
Mhm. Mhm.
Inaweza fanya mtu asikize muziki yako for long.
Mhm.
Unajua in music tuko na zile pop music, zile zinatokea zina hit once, one hit wonder, inatoka pop na alafu inaisha.
Mhm.
Mm.
Then there's music, I think kuna different music. Kama mimi kuna muziki yenye mpaka saa hii nikitoa muziki kuna yenye bado haijatoa hiyo.
Mhm.
Yeah, kila msanii ako na hiyo kitu.
Mhm.
Okay, kuna ile music unaandika ina rise mbio, inaisha mbio.
Mhm.
Na kuna ile yenye unaandika iko na message iko very deep.
Mhm.
Yeah, yenye ina keep on, yani Bado kuring kwa mind za watu, so unapata inachezwa sana.
Sababu ya muda, probably, Zarro Classic, ule wimbo Wape, labda watu wameureceive vipi?
Wape ni actually Yeah.
In 30 seconds tu.
Wape ni video ama ni wimbo ambao umereceive poa sana kati ya zile nyimbo ambazo nimefanya. So far I've done more than 25 songs. And Wape is one of the best song imereceiviwa kwa mtandao na nini na nini.
Yeah, for sure,
Ni nyimbo ambayo pia imepokelewa na mashabiki vizuri because of maybe nilikuja in a different style and
I was about to tell you so.
Yeah, I think that's the thing. And then the song itself is a nice song. Yeah, imeproduce vizuri sana Agosto, alafu video ikafanywa na Tasla Walter. So nafikiria ni production ilikuwa poa, kila kitu ilikuwa poa. That's why imereceive vizuri. Yeah.
Kwenye mitandao, labda watu wanataka kupata wimbo Wape, wataupata wapi?
Oh, kwenye mtandao, YouTube, very important. Zarro Classic. Naomba kwa wale mashabiki wananisikiza, uingie hapo kwenye account yangu, channel ya YouTube ni Zarro Classic. Zarro ni ZARRO, then Classic. Mazee, ukisubscribe hapo alafu ufinye hiyo kengele, nitashukuru sana kwa sababu utakuwa umenisupport. Kwenye Facebook ni Zarro Classic. IG ama Instagram ni Zarro_Classic. Twitter the same. Yeah.
Thank you so much, Zarro Classic, for coming again. Na usipotee. Sijui kama uko na any future projects ambazo zinakuja hivi karibuni.
Yeah, ziko project ziko nyingi, kuna collabo nyingi, pia kuna single nyingi. Lakini kwa sasa hivi, napenda mashabiki kama wananisikiza tu, wanisupport, wasupport wimbo wa Wape sana. Sijui niwapatie lines mbili za Wape, alafu tu launch.
Yeah.
Si ndio? Okay. Odemi call me Classic, kijana bombastic, natokea kwa ndizi ndizi, mtoto wa mikiki kiki, zile fantastic, nazitema kichizi chizi. Odemi call me Classic, kijana bombastic, natokea kwa ndizi ndizi, mtoto wa mikiki kiki, zile fantastic, nazitema kichizi chizi. Nataka nifunike wanune, mitaa na mibanda nivume, nataka mabazenga wabane, awenye kujigamba, ase wape, wape, Wape vidonge vyao, wape, yeah.
Hey. Wow, thank you so much, Zarro Classic.
I appreciate so much.
Yeah, to our listeners, manze, you can find that song, that is Wape, on his YouTube channel, that is at Zarro Classic, ZARRO, Zarro Classic. Yes, thank you so much for listening to us. Thank you to everyone who took part in our discussion today. Remember, you can always download the Tonzi Radio app on Play Store. Listen to us via www.tonziradio.com, our Facebook, Instagram, and on Twitter page. You can find us at Tonzi Radio. Text us, WhatsApp us on 0742609574. My name is Shiku Gitau.
And I'm Dee Makena.
Yes,
until kesho. Kwa mitandao yangu nipate Twitter Sammy D, Facebook Dee Makena, Instagram Dee Makena.
Yes, and me, you can find me on Facebook, Shiku Gitau, Instagram, I_am Shiku Gitau. We love you so, so much. Have yourself a good evening.
Unasikiliza Tonzi Radio.
Leo tumekula time ya watu.